Dada, sio kama kuhama hatutamani, tunatamani sana. Hata mimi pia natamani sana kuhama hapa. Swala kusema umechoka, mimi mwenyewe nimechoka pia. Yawezekana wewe mama mwenye nyumba huwa harudishi hela. Ila kingine, kumbuka siku hiyo umelala ukaota na mtu akakutokea akakwambia kuwa haiwezekani kuhama pasipo kumaliza kodi. Je, tutahama vipi hapa dada?
Sasa sikiliza, hilo swala la kuuza pale niachie mimi.
Kweli?
Wewe mwenyewe unaniamini? Mangapi tumefanya hiyo kazi ndogo, tumeuzauza, si kuuzika kwa nyumba, niachie mimi. Mimi ndio dona, sishindwi kitu
Mimi nakutegemea.
kabisa.
Sawa, lakini mimi mdogo wangu nachokiwaza sasa hivi, yaani iwe iwe isiwe, yaani hapa tuondoke. Mimi nimechoka, nimechoka. Yaani nikikwambia nimechoka, nimechoka. Yaani tufanye mpango wote tuondoke, kwa sababu tukisema tumtegemee mama mwenye nyumba au dalali, mwisho wa siku tunafia katika hii nyumba. Kwa ninayoyaona sasa hivi tutakufa.
Ni kweli dada, inawezekana siku moja akatukuta maafa humu ndani.
Eh.
Haya dada, mimi niko ndani hapo.
Haya, alafu usisahau kwenda kwa yule mama kunichukulia hela yangu.
Sawa dada.
Joseph,
Naam.
kuna kitu nataka kukuambia. Nadhani baba, mama wote wameshatangulia mbele zake. Hapa tumebaki mimi na wewe tu. Lakini pamoja na yote, mimi sioni sababu ya wewe kuendelea kukaa hapa. Mimi nilikuwa naona bora tu uondoke, kwa sababu hakuna chochote ambacho wewe kinakuhusu. Mimi na wewe tumeshia baba tu, sio mama. Kwa hiyo nenda katafute ndugu zako. Umenielewa sijui?
Hivi dada, kwa nini kipindi wazazi wetu wote wapo, baba na mama, hukuwahi kunitamkia kauli kama hii hapo? Leo baba na mama wameondoka, unanitamkia mimi hivyo? Kumbuka mimi ni ndugu yako eti.
Sasa mimi na wewe tuna undugu gani? Hiyo kushia baba? Umesahau? Eh? Undugu ulioshia naye mama, sio baba. Umenielewa? Kwa unachotaka hapa uondoke. Hizi mali hazikuhusu, ni za kwangu mimi.
Dada, siku zote kwenye familia waga anaongoza mwanaume. Licha ya kuondoka baba, kuondoka mama, mimi ni mtoto wa kiume na wewe ni mtoto wa kike. Mimi ndio inabidi nikuongoze wewe.
Unanitamkiaje maneno gani hayo machafu? Yaani wewe uniongoze mimi? Kwa kipi? Alafu angalia maneno yako. Umenielewa? Yaani nimekuambia tu kiustaarabu, angalia maneno yako. Sasa chagua moja kati ya haya mawili. Uniachie mali zangu uondoke, au la unipe uhai wako.
Dada! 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 Dada!
Joseph. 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 Halo. Dona, uko wapi? Uko wapi? Njoo basi hapa, fanya haraka, fresh fresh. Fanya haraka chapu. Hapo. Kila kitu fresh huko.
Mimi kwa kusubiri wewe tu.
Leo uko fresh kila kitu tuondoke.
Tuondoke.
Yuda, tumeshawini. Aturudi tena katika ile nyumba. Unajua ni kutoka.
Wewe dada, unaanzaje kurudi sehemu ushaka? Yaani mtu unafanikiwa kutoroka polisi afu jirudishe mwenyewe. Ah, utakuwa una akili.
Yaani siamini. Unajua siamini? Kweli Mungu wa ajabu jamani.
Ah, unajua dada, ya mambo huwa yapo tu kwa sababu mpaka hapa tumeacha vyombo, tumwachie atakayehamia atavitumia vile vyombo. Eh.
Mimi siende kuchukua, tutanunua vingine.
Ah, kweli dada, pale hakuna.
Yaani
Unaweza kurudi ukajikuta umeng'ang'ania humo humo. Eh.
Mungu asante. Asante Mungu. Jamani. Kumbe Mungu yupo eh?
Ah, ndio unasikiaga Mungu yupo. Twende tuondoke hapo barabarani sije likatokea bure. Dada, mimi nimechoka. Yaani tunatembea tunajikuta tunarudi pale pale. Ah. Mimi dada, kama kufia tu bora nifie sasa humu ndani, mimi siondoki, mbona tunifie humu humu sasa. Ah.
Kwani tumekosa nini jamani? Nimechoka. Nyumba gani jamani? Mbona nateseka tu?